Hello, this is the Light Forex Company. Okay, so tunaendelea na strategy yetu ya Smart Money Concept. Okay, karibu katika session. So namba zetu za simu ni hizo hapo, kama unahitaji kuwasiliana na sisi directly, either kwa WhatsApp au kwa call 0654548986. So guys, karibuni tena katika session ya leo na huu ni mwendelezo wa Smart Money Concept. Previous nilifanya introduction na leo naendelea na introduction katika sehemu ya pili kujaribu kuzielezea baadhi ya concept, yani kujaribu kuzielezea concept nzima za hii strategy, na probably from next week nitaanza kutengeneza sasa kwenye zile parts ndogo ndogo ambazo nitakuwa naingia deep zaidi. So bila kupoteza muda, naomba nianze. Okay, so strategy yetu inaitwa Smart Money Concept, lakini watu wengine wanaitaga order blocks. So tulisema kwamba hii strategy imejengwa katika vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni market structure, cha pili ni order block na cha tatu ni entries. Sawa? So you need to know the market structure. Ukishajua market structure, unapaswa kujua ni jinsi gani ambazo hizo order blocks zinachorwa na zinakuwa zina sifa gani, yaani kuna vitu gani ambavyo unapaswa kuviconsider unapochora na inapokuwa inatokea ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvizingatia kujua kwamba hicho ulichochora ni sahihi au sio sahihi. Baada ya kuwa umeshajua structure, market structure, umeshachora order block, unatakiwa umalizie na kitu cha tatu cha kujua ni namna gani ambayo unaweza ukafanya entries kwa kutumia strategy ya smart money concept. Sawa? So hivi ni vitu ambavyo ni vitatu, vimegawanyika katika sehemu tatu, strategy imegawanyika katika sehemu tatu, lakini sehemu ambazo zinategemeana, yani market structure, order blocks, entries. Kwa pamoja ukivichanganya vyote ndio vinakupa wewe sehemu ya kuingia kwenye soko. So ni lazima tuvisome vyote, sawa, ili tuweze kuvielewa. Ndio nilisema kwamba baadaye nitakuja kuvielezea, nitatengeneza session ya market structure peke yake, nitatengeneza session ya order blocks peke yake, na nitamalizia na session ya entries peke yake. So okay. So market structure imegawanyika katika, tumeanza na market structure. Najaribu kuelezea zile concept zake. Market structure imegawanyika katika vipengele vitatu. Sawa? Kipengele cha kwanza kimegawanyika katika supply and demand zone. Sawa? Kipengele cha pili kimegawanyika katika kitu kinachoitwa break of structure. Kipengele cha tatu kinaitwa change of character. Kwa hiyo kwenye ile part ya market structure kuna vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvijua in deep. Moja, supply and demand zone. Pili, break of structure. Tatu, change of character. So naomba nianze na supply and demand. Supply and demands are zone where price rapid pushed away from. Yani ni zile zones ambazo market mara nyingi inapofika pale ina tabia ya kubadilisha mwelekeo na kumove rapidly, yani kwa kasi au kwa speed. So these are simply tunaweza tukarefer kama support and resistance. Ni zile zile kama support and resistance tunavyozichora ndivyo ambazo na hizi demand and supply ziko hizo hizo. So demand ni support na supply ni resistance. So ile knowledge yako ambayo unayo kwenye price action ya kuchora demand na supply au support and resistance ndio hiyo hiyo ambayo unaitumia hapa, kwa sababu tumesema kwamba tunatakiwa kujua structure. So tunajua kabisa kwamba market ikiwa kwenye supply au ikiwa kwenye resistance, tunajua kwamba the direction probably tunaitegemea ni kushuka au ni sell. So tunakuwa tulishajua direction of the market kwamba inaenda kwa ku sell. Cha pili, kwa nini sasa inabidi tujue kwamba, kwa nini inabidi tujue hizi, kwa nini kwenye strategy inatudemand kujua supply and demand au support and resistance? Moja, kujua direction of the market, kama market itafanya bullish direction au bearish direction. Jambo la pili, tunaamini kwamba kwenye hizi eneo ni price ina move rapidly, yani maeneo ikifika sehemu kama hizi, mara nyingi market ina move, inakuwa ina movement kubwa kwenye sehemu kama hizi. So ni lazima tuzijue na tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia kwenye kuziapply. So mfano wa support and demand au supply and demand ndio huo, nadhani unaweza ukaziona ni zile za kawaida tunaweza ukazichora. Hizi ni supply, hii ni supply na hii ni supply. So mara nyingi from this market inakuwa ina move rapidly, unaona movement yake zinakuwa ni kubwa, that's why tunabidi kuzi analyze, lakini pia zinatupa direction.
Kama hapa tunajua kwamba hii ni supply, so what we expected ni downtrend. Hapa tunajua ni demand, what we expected ni bullish movement. So hatujitengi na concept nyingine za price action, tunakubaliana nazo, sawa. Na kitu cha kukwambia kizuri zaidi ni kwamba kwenye hii strategy inaamini sana kwamba kuna very good setup kwenye market ina trend kuliko market ambayo ina move sideways. So we are considered much kwenye market ambayo ina move in a trending. Concept ya pili inaitwa break of structure. Sawa? This happen when price break the previous low or high when from new low or new high, but it must be in a direction of trend. So to create continuation that you can join in. Okay. Tunajua kwamba market inavyo trend inakuwa inatengeneza higher, higher, higher low, higher, higher, higher low, higher, higher, higher low. Sasa break of structure inatokea pale ambapo market inapo break the previous higher low. Sawa? Kama hivi, hii market inashuka kwenda chini. Sawa? Hii ni higher low, hii ni higher high. So market ina move hapa kwenye higher low, inakuja kwenye higher high, higher low. Break of structure inatokea hapa, hii point hapa ambapo market mara ya kwanza ilipopanda, then inaposhuka, inapopita lile eneo tuna terms kama break of structure. Ndio maana hapa nimekuwekea hichi cha BOS. BOS ni simply as break of structure. Sawa? So market inapokuwa inapita kwenye ile previous low, hiyo zone tunaiconsider kama break of structure. Sasa break of structure inatusaidia kwenye nini? Break of structure inatusaidia kujua kupata entries. Tayari umesha confirm kwamba hapa ni sehemu ambapo ninaweza nikaweka oda yangu. Je, entry point yangu nitaifanyia wapi? Entry point kwenye hii strategy tunaifanyia kwenye kitu kinachoitwa break of structure. Pale market inapokuwa inapita ile previous low, ndio sehemu ambapo wewe unaweza ukajoin to the market. Sawa? So this is like trending. Hii ni simple as trending. Imetrend, ina trend kwenda chini. Kwa entry zetu kwenye strategy tunaamini kwamba entry tunapata entry hapa market inapovunja ile break of structure, inapovunja ile previous low. Hapa ndio sehemu ambapo market ikipita hapa, ya maana hapa unaweza ukabonyeza kaoda kako kaku sell. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa change of character. Change of character kinatokea kwamba this is simply trend breakout. Sawa? Kama mnajua kwenye swala la trending tulisema kwamba kwenye trending kuna vitu viwili. Kuna trend continuation na kuna trend breakout. Trend continuation tunajua kwamba tunafuata continuation ya trend. Tumeshajua trend inaelekea chini, tunaenda tena kule kule chini. Kwa hiyo sisi tunatafuta setup yetu ya kuingia kwenye market katika sehemu ya kusell kwa kwenda chini. Unapoongelea change of character, that means it's the same as break of structure. It's the same as breakout, kwamba tunaamini kwamba market inapo break the previous high kuelekea juu inakuwa imebadilisha uelekeo, na sisi kwetu ni kama hivi. So market ilikuwa na trend hivi, break of structure ya kwanza, break of structure ya pili hii hapa, sawa. Then market ilipofika kwenye higher low ikarudi ikapita ile previous higher. Inapopita ile previous higher, angalia mshale wangu wa hii mouse, unapopita ile previous higher mpaka pale juu pale inapovunja, inakuwa ni entry point yetu na inakuwa ina confirm kwamba market imebadilisha uelekeo. So is it to say kwamba kwenye smart money concept ina consider specifically market structure, trending na trend breakout, na hizi zinatusaidia katika kufanya entries pale tunapokuwa tupo kwenye sokoni, tumesha confirm vitu vyetu vyote, tunapaswa kuconfirm kwa trend kwamba either ime break of structure au ime change of character. Change of character ni kama inabadilisha direction, break of structure ni kama inaendelea na direction ile ile ambayo ilikuwepo nayo. Sawa? So hapo nakuwa nimemaliza kipati cha kwanza cha market structure ambacho kina vitu vitatu. Kina supply and demand zone, kina break of structure, kina change of character. Sawa? Sasa tunaingia kwenye kipati cha pili ambacho ni order blocks. Sasa order blocks, these are optimized au advanced area of supply and demand.
Tunaposema optimized, yani hizi zilizoboreshwa, yani advanced one. Sawa? Tunakuwa kweli na zile demand na supply. Sasa order block is the same as demand and supply, lakini yenyewe inakuwa imeboreshwa au imekuwa twisted kidogo. Yani tunaweza tukasema ni new model. Sawa? Yes, I think the good concept ambayo tunaweza tukaelewa kirahisi ni new model, kwamba model ya zamani ilikuwepo hivi, new model ambayo ni bora zaidi iko hivi. So we consider how do we tunapataje hizi order blocks? Sawa? We consider the last recent candle that created before reversal candle